Alafu kama tumefika hivyo, tulikuwa tumekamata kitu cha kwanza kwamba jukumu la muamini. Muamini ana jukumu la kumpenda Mungu na kumpenda jirani yake. Aimer Dieu et aimer son prochain. Tulizungumzia hiyo jana kwamba jambo la pili, muamini ana majukumu kuishi katika utiifu wa neno la Mungu. Kwa sababu Yesu alituambia tukitii, tukimtii, mwenye kumpenda ndiyo mwenye kumtii. Hata baraka zetu zote zinakamatana na maisha yetu ya utiifu. Ndio maana Mungu alisema mkitii mtakula mema ya nchi. Ni kusema utiifu ni kitu kikubwa na ni disipline kubwa ndani ya maisha ya mtoto wa Mungu. Kitu kia tatu tukasema tumeamini, na kwa kuamini Mungu anatutegemea ili tuzae matunda. Na hapo ndipo tulikuwa tumefika ya kwamba lazima tuzae matunda kama vile alivyosema katika Yohana 15 kwamba yeye ndiye mzabibu na sisi ni matawi, na kila tawi lisilozaa linakatwa na linakauka, na kila tawi linalozaa matunda mengi Bwana analitunza ili lizae tena zaidi. Na anasema tukizaa matunda zaidi Bwana wetu atatukuzwa. Amen. Maanake matunda inaleta Mungu atukuzwe ndani yetu. Matunda inaleta Mungu atutunze kama matawi. Mungu atajiokipe na entretien yako kufatana ya kwamba ni shamba lenye kuzaa. Hata sisi mashamba yenye haizalake, ukikuwa na panda unakuta hakuna hata tunda, unafiniraka kutokupalolia shamba mwenyewe na unaliacha iriagerera, kwa sababu unakuta halina faida kwako. Ni kwamba maisha yetu kama hayana faida, hata tumemwamini tunaweza achililiwa ala mercy ya magumu, kwa sababu Mungu anaona tunaharibu udongo bure, hatuna faida yoyote. Tuishi duniani kwa faida ya Mungu. Amina, haleluya. Na jambo ambalo tunalizungumzia leo ni kwamba muamini ana jukumu ya kushuhudia imani yake. Un croyant doit témoigner sa foi. Imani haiko kitu kenye utaenda ficha, lakini kama tumeamini lazima imani yetu iwe ishuhudiwe. Katika Matendo ya Mitume 1:8, walioamini Bwana aliwaambia, vous recevrez une puissance, le Saint-Esprit viendra sur vous et vous serez mes témoins. Amen. Nanyi mutaipokea nini? Nguvu. Roho Mtakatifu akija juu yenu, alafu mtakuwa washuhuda wa nani? Wangu. Anasema Yerusalemu, katika Samaria, katika Yudea yote na mpaka mwisho wa nini? Wa dunia. Walioamini wana jukumu ya kushuhudia nani? Kristo. Wana mzigo. Yesu hatajishuhudia wakati tuko. Ni sisi tumetayarishwa kuwa washuhuda. Gisi na Yesu yeye mwenyewe ndiye mwenye alitambulisha Baba duniani. Kama hakuja duniani, duniani haingemjua. Alisema alikuja kufunua Baba. Na wakati amemfunua, ndio maana aliambia wanafunzi wake, nimelijulisha jina lake na nyinyi mumejua ya kwamba nimetoka kwake. Haleluya. Mumeniamini na mumeelewa kwamba nimetoka kwake, na kazi nilizofanya zimeshuhudia kwamba nilitumwa na yeye. Maana yake ni kusema alifanya kazi za ushuhuda, na zile kazi zimeleta tumeamini Baba. Amina. Kumupitia Kristo tumeamini Baba. Na sisi Yesu hayatambuliwa, lakini sasa yeye peke anasema ninyi mtakuwa washuhuda wangu. Kama Roho anakuja ni esprit ya ushuhuda. Amina. Ni roho ya ushuhuda. Haiko kusema tulijazwa roho ili tujikute kufanya vitu vingine. Amina. Roho Mtakatifu hakukuja ili tujenge manyumba. Kabla hajakuja watu walikuwa wanajenga manyumba. Roho hakukuja ili tuolewe. Hata kama hajakuja watu walikuwa wanaolewa. Roho hakukuja ili tufanye masafari za Ulaya. Alikuja safari na ziko. Amina. Alikuja biashara na ziko.
Alikuja watu na wako nafuga mangombe ya mashamba na ziko. Sasa hatuwezi sema Roho alikuja ili sasa nibarikiwe nipate mangombe. Alikuja ili tuwe wa nani? Inabidi tuelewe kazi ya Roho Mtakatifu. Alafu wakati amekuja tuwe washuhuda, hatuwezi potea kwa lengo hili. Amina. Amen. Na kukuwa washuhuda, tuelewe ya kwamba tutashuhudia Kristo a parole et en acte. A parole et en acte. Na zile maneno na matendo zina inspire wengine kumtafuta Mungu. Amina. Maneno ya kushuhudia Kristo ni maneno ya kuwavuta wengine wamtafute mwenye tulepata. Wawe na shauko ya kupata Mungu, ya kutafuta Mungu kupitia ushuhuda wetu kwa neno na kwa tendo. Haleluya. Kama tunaweza kuwa washuhuda, ushuhuda iko na trois parties. Témoignage iko na hatua tatu. Hatua ya kwanza ya ushuhuda yenye tunashuhudia, c'est parler de votre histoire. Msomaji, kamata Biblia. Wakati tunashuhudia Kristo, ushuhuda wa kwanza ni kuzungumzia historia yetu. Mu maisha yako mshuhuda, muna ushuhuda Injili. Amen. Ukiona Biblia, Biblia ni picha za maisha ya waliotembea na Mungu. Ni picha za maisha, ni albumu spirituel. Muna picha ya maisha ya Abrahamu, muna picha ya maisha ya Adamu, muna picha ya maisha ya Noa, muna picha ya maisha ya Daudi, muna picha ya maisha ya Paulo. Na mimi napenda na wewe uongeze picha ya maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kila mmoja naye aongeze picha ya nini? Kwa sababu picha ya maisha yako itavuta wengine gisi hizi picha za wengine zilishakatuvuta. Tusomee Zaburi 66, Zaburi 66 shairi la 16. Zaburi 66 shairi la 16. Inasema nini? Tunasema nous devons parler de notre histoire. Ile ni sehemu ya kwanza katika ushuhuda.
Zaburi 66 na shairi yake Ya 16.
Ya 16.
Neno la Mungu linasema hivi: Enyi munao muabudu Mungu,
Ndiyo. Enyi mnao muabudu Mungu,
mukuje wote musikilize,
mkuje wote msikilize,
nami nitawaelezea mambo aliyonitendea.
Nami nitawaelezea mambo aliyofanya nini?
Aliyonitendea.
Ushuhuda si mambo yenye tutakuwa kwanza na temwenye venye alitendeaka Ibrahimu na Isaka, na wewe una picha ya maisha. Wakati tunashuhudia Kristo, commençons par nous. Alikutendea nini? Alikutosha wapi? Amen. Je, uko na ushuhuda? Ushuhuda wako unaiweka mkabati, haujui inaweza kusaidia watu. Ni kusema wakati anasema vous serez mes témoins, nous devons commencer par nous. Ukiangalia Paulo gisi alikuwa anashuhudia, alikuwa anaona mimi nilikuwa sasa siku moja nilikuwa nikienda, nuru kubwa ikaniangazia, mpaka anaeleza wanataka sema umekuwa msiri ati hapana. Ndio maana alikuwa anasema sitakosa kushuhudia nilichokiona na nilichokisikia. Amen. Shuhudia. Na ile ni kusema wakati tunashuhudia historia yetu, pale tunataka ongea juu ya experience personnelle pamoja na Mungu. Gisi huko pale Yesu amekutendea nini yenyewe ukaongea, mwingine atakuwa atashawishika naye atafute mwenyewe ulishakutana naye. Kuna shuhuda za wamama wakishuhudia basika banaweza kuwa découragé kuolewa. Anasema kwesi mimi sitaolewaka tena kufatana na ushuhuda yako. Na kuna shuhuda zingine zenye zimebloke watu, anasema kuokoka nayo kumbe ni nini? Ni bure. Ni kwa sababu shuhuda hazina changamoto ama ama kusisimua watu, haziinfluence watu, hazivutii. Ushuhuda wako ni wa maana. Wakati tunakuwa batémoin, nous devons commencer par notre histoire. Unatoka wapi? Ulipata nini? Na alafu uko wapi? Amen. Omundu kumbe anaerekera yao. Yesu akasema mie najua mimi natoka wapi na mimi naenda wapi. Amen. Unatoka wapi? Leo uko wapi? Na kesho unaenda wapi? Iko kitu cha maana. Usiishi Ukristo yenyewe wewe unatoka wapi? Umefikia hata wapi? Na mnaenda na Mungu mpaka wapi? Ile unaweza kuishia meme munjia na huyu afike, jua huyu unaenda wapi? Haleluya. Jambo sehemu ya pili ya ushuhuda unapaswa sasa zungumzia Kristo. Isaya 63 verset 7. Parlez de Jésus, parlez de ton Seigneur. Wakati umejizungumzia weye, unazungumzia katika kipindi cha pili, ongea juu ya Bwana wako. Katika Isaya 63 verset 7. Kabisa. Nitakumbusha mema ya Bwana, nitakumbusha sifa za Bwana,
Matendo yake yote kwetu,
nitakumbusha na matendo yake yote kwetu,
mambo mazuri aliyowatendea Waisraeli,
mambo mazuri aliyowatendea Waisraeli, rehema yake,
rehema yake na wingi wa wema wake.
na nitauzungumzia wingi wa wema wake.
Amen.
Ile ni muda sasa ya kuongelea Kristo, wema wake, anasamehe, anabadilisha, alinipatanisha na anaweza fanya hiki, anaweza fanya hiki. Haleluya. Tunamtapa Kristo kwa kile alicho na kile alichofanya. Haleluya. Tunaongelea wema wake, rehema zake, uzuri wake. Alafu hiyo ni sehemu ya pili ya témoignage, kwa sababu tumeitwa kusema vous serez mes témoins. Alafu jambo la tatu katika ushuhuda ni sasa ile wakati tunaposhuhudia Kristo tunapresente wokovu. Na wewe je, unaona namna gani? Unaamua nini kufatana na venye umesikia? Kwa sababu wakati unashuhudia mtu, lengo lako ni kwamba naye ajiangaje, naye apandie mwa ile gari. Amin. Usishuhudie mtu kisha shuhudie usibo sawa tu tuende hapana, fikia lengo la kumpresente wokovu. Kwa sababu kupitia ile ushuhuda anaweza kubali aseme na mie gisi mimi naona na mie mimi naamua. Utipiga magoti mimi nakuombea. Unatoka pale amepokea Kristo kama Bwana na nani? Na Mwokozi. Ile ndio kazi yetu. Ile ndio kazi yetu ya kuwavuta watu kwa nani? Kwa Kristo. Na ndio maana wakati tuko washuhuda, Tomasi alisema neno moja, Yohana 20 verset 29. Leo tutasoma mashairi. Unajua niko nafundisha sihubiri, ili uelewe na wewe ikamate maanani. Katika Yohana 20:29.
Habari njema kama ilivyoandikwa na Yohane 20 sura na versi yake ya 29, ninasoma katika jina la Yesu.
La 29.
Na Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
umeamini kwa sababu umeniona?
umeamini kwa sababu umeniona?
Heri wale wanaoamini pasipo kuona.
Haleluya.
Amen.
Heri wale wanaoamini pasipo kufanya nini?
Kuona.
Sisi hatukuonaka Yesu mumacho, lakini tunamwamini sababu ya ushuhuda, sababu ya témoignage. Hatukuonaka Abrahamu, tunaamini sababu ya ushuhuda. Hatukuonaka Noa, tunaamini sababu ya ushuhuda. Ni kusema bila wenye kushuhudia Kristo watu hawatamwamini.
Na heri anayeamini pasipo kufanya nini? Pasipo kuona. Tomasi alikuwa anaambiwa habari, wenye walimuona ndio walimutemwanye. Banamwambia Yesu, tumeona Bwana anatoka hapa alitutokea. Akakatala ushuhuda wowote wa kila mtu. Yeye peke akasema kama mie siyamuona na kumgusa sitaamini hata. Aliamini dimasio fulani akishagusa, lakini Bwana akasema unaamini sababu umeniona, lakini heri kuamini kwa sababu walikuambia, kwa sababu ulisikia habari. Amen. Ndio maana sisi watemwe tunatemwenye. Yesu alifika Samaria, aliongea na mwanamke mmoja, ijapokuwa hatukukuwaka pale, nusome témoin de ces choses. Na wewe usipoamini ile ushuhuda, usiwaze na wewe atakutembelea kutishima kwenu. Lazima uelewe ya kwamba alishafika kucha Samaria, amini sababu ya ushuhuda wa Samaria. Na ile nzoe itaacha na wewe uexperimentake visite yako siku ingine. Atakuvizita kwa sababu ya imani. Amina. Kwa sababu imani yetu inafanya mambo mengi. Imani yetu inatuponyeshaka, inatuinua. Kama umemwamini, ile imani ndio itatenda mambo. Tusikue batomashi bakusema na mi kama siaolewa sitayoaka kama Mungu iko. Hata kama huolewe iko. Hata kama ule alishakia alikuwa alishaonekana mule bali muona tu. Asa bubishi wa Toma habukukuwa na maana. Yesu angependa hata hangekuya kwake, alikuwa alishakuwa. Haleluya. Maana ke Toma angejiunga deja kushuhuda kwa wengine na kuanza enda sema Yesu alitokea watu ya Mungu. Ingekuwa na temwenye kweli kwa sababu ilikuwa kweli. Amen. Basi hata wewe moya ushakia usie Yesu haponyesha kesho hawe yapona. Ndio maana haiko mponyesha. Amen. Imani ndio inatangulia maaction. Haleluya. Ni kusema tunapaswa kuamini. Tusome Isaya 43:10 ya 11. Isaya 43:10 ya 11. Katika hali ya kushuhudia Kristo, lazima tujue ya kwamba ni wajibu, ni jukumu ya Mkristo, ya muamini kushuhudia Kristo. Nusome de témoin. Tumetumwa kushuhudia.
Haleluya. Dis.
Usikuwe bubu, usifunge kinywa chako. Eti Mungu atajishuhudia. Eti Mungu jionyeshe kwa fulani. Wewe enda umuongeleze.
Enda voilà. Isaya 43 kuanzia 10 imeandikwa, ninyi Waisraeli ni washuhuda wangu,
Na 3 10 na 11. Ninyi wa Israeli mko washuhuda wangu.
ni ujumbe wa Yahweh.
Ni Bwana anasema.
Niliwachagua mukuwe watumishi wangu, mupate kunijua na kuniamini kwamba mimi ni Mungu, mbele yangu hakukukuwa Mungu mwingine,
Niliwachagua mkuwe watumishi wangu, mnijue na mniamini. Ndiyo, mbele yangu hakukukuwaka Mungu mwingine duniani,
wala hakutakuwa Mungu mwingine nyuma yangu.
hata nyuma yangu hakutaonekanaka Mungu mwingine.
11. Mimi peke yangu ndiye Mungu, hakuna mkombozi mwingine
Mimi peke yangu ndiye Mungu, hakuna mkombozi mwingine.
isipokuwa mimi.
Na ile inasema hakuna jina lingine tulilopewa tupate chini ya jua tupate kuokolewa nalo isipokuwa jina la nani?
La Yesu.
Kwa sababu hakuna wa mwokozi wawili.
Amen.
Israeli Mungu akasema niliwachagua ili muwe washuhuda wangu, mueleweshe watu kwamba mbele yangu na nyuma yangu hakuna Mungu mwingine. Si ndio maana tulishakaacha he Mungu ya Afrika tukakuwa kumwenye Israeli alitutemani.
Kabisa, kule kule.
Ni kwa sababu Waisraeli walimshuhudia. Sasa kama hawakumshuhudia tungemjua. Maana ni kwamba hata injili ilikuwa mwagano la kale.
Ndio. Watu walikuwa wakihubiri.
Amina. Kwa sababu Yesu alikuwa anahubiri agano la kale na mitume walihubiri agano la kale na watu wakaokoka, kwa sababu injili ilikuwa mule.
Hivi vitabu vya Agano Jipya vilikuwa havijaandikiwa saa Paulo alikuwa anahubiri. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu injili ile ile ilipewa Israeli, na Israeli wamefanya kazi yao, kwa sababu wameacha dunia imejua kwamba kuna Mungu wa kweli, kuna Mungu mmoja wa kweli. Na sisi acha tueleweshe jamaa zetu kwamba kuna Mwokozi. Abonyabinji, abokalisha, abomuhima, wale bote ni saa zefe.
Zefe au nom de Jésus.
Na itajulikana sababu tulisimama kutamwanye mwenye tumemuona.
Kwa ushuhuda. Amen. Amen.
Haleluya. Amen. Ushuhuda inaletaka watu. Huyu mama wa Samaria, rangondre yake na Yesu ilikuwa ya dakika chache, haikukuwa ya semeni. Habakumaliza kukisima juma, balimaliza pale masaha. Lakini ile dialogue na Yesu ya saha iliacha anafika kwake kunyumba, anasema nimeona mtu ameniambia maneno yangu ngapi. Unaona gisi alianza hapo. Gisi nisema temanyaje naanza kumutu. Ase sasa mimi niko nawaza, eske huyu sio Masia mwenyewe alikuwaka na zungumu. Hatua ya pili. Sasa naangalia ile mna decide nini na sie tunaenda kumuona. Haleluya. Sasa wakati wamefika banarudia kwake, banamwambia tumeamini, si kwa sababu ulituambia, lakini tuna sie tumefanya nini? Mimi nakuambia ni wewe utavuta watu. Wenyewe hawayamuona Bwana watamuona kukupitia. Wenyewe hawayamkaribia watamkaribia, wataonja. Gisi anasema onjeni muone ya kwamba Bwana ni nini. Eske ulishakaona wema ule? Mtu akionja kitu anafanya kama marketing. Nishakula kwa hii, pima kuonja, uza hata kidogo. Unajua watu wanafanyaka biashara marketing, lakini hatuyafanyaka injili marketing. Injili na rata tunaujisha manguo. Injili na rata tunaujisha vinani? Viatu. Amen. Inakosa bashuhuda. Kila societe inatumaka ba marketer. Kama tabatachezea mbalabala ile yote ni marketing. Hakuna haya. Sasa sisi kama unakutaka tunafika huku, tunacheza ngoma zetu. Ni marketing ya Yesu. Na ile napita marketing yoyote yenye naachaka ba garso wanakuwa na tumbu za mrefu na mama tako za hivi, wanavimbisha benguo kusudi tu baujishe sabuni. Haleluya. Amen. Lakini watoto ya Mungu buserie. Anaona nani? Paulo akasema sioni haya kwa nini? Kwa sababu ni nguvu ya Mungu. Haleluya. Sioni haya kwa habari njema. Kumbe sio nasimamaka kuzungumza juu ya Yesu. Haleluya. Haleluya. Mimi wazaka ni juu ba bwana ba dunia nani modeste balishatesa ba mama. Sasa anaonaka kwenda shuhudia tena Yesu ni Bwana. Anakumbuka Bwana wa kumtesa. Ah, chishi. Lakini kama tunaweza jua uzuri wa Kristo, tutamutapa, tutamupamba. Haleluya. Tunamukoperere babibi ba mingi. Waelewa ya kwamba hakuna garso kama huyu. Mwenye anaweza tunza mtu kama huyu hayuko. Kisha nawaambia mnaona gisi niko. Si mlinijua mie peke. Mlikuwa najua gisi niko hapa. Kama niko hivi yeye ndio amenifanya vile. Haleluya. Ah. Kila mtu akuwe na ushuhuda. Kuwa na ushuhuda yenye unaweza eleza. Matendo ya Mitume 22:14 à 15. Matendo ya Mitume 22 verset 14 na verset 15.
Amen.
22 verset 14 na verset 15.
Imeandikwa hivi katika Matendo ya Mitume 2:2 na
14, 15.
kisha akasema,
Kisha akasema,
Mungu wa babu zetu
Mungu wa babu zetu
amekwisha kukuchagua wewe
amekuchagua wewe
kusudi uwe mapenzi yake.
kusudi kwanza wewe uwe mapenzi yake.
Anataka umuone mwenye haki.
Anataka umuone mwenye haki
na kumsikia
na kumsikiliza
akisema kwa kinywa chake mwenyewe. Kenz.
Yes.
Kwa maana utatoa ushuhuda wake.
Anasema utatoa ushuhuda wake ukisha kumusikia, kisha kumuona, kisha na wewe utatoa ushuhuda wake.
Kwa watu wote.
Kwa watu ngapi?
Kwa watu wote.
Kwa watu ngapi?
Kwa watu wote.
Abanda bakahona. Kwa watu ngapi?
Kwa watu wote.
Ni sababu hauyaambiaka na voisin. Utatoa ushuhuda wake kwa watu
Kwa watu wote. Utasema juu ya mambo yale uliyoyaona
Utasema juu ya mambo yale uliyoyaona na yenye ulisikia.
na kuyasikia
Amen. Amen.
Amen.
Si tumeona vya mingi Bwana akivifanya watano.
Wewe basi.
Omundu akikara kubyo mwira wa Yesu wayabya bukutu. Mungu anakusaidia hata nerilamye homa ryangana wanza kwenjili. Eske muone kama homa za mama mko wa Petro zinazungumziwa? Hazikunyamaziwaka. Mtu anasema nilikuwa hivi, lakini sasa kama waliponya mwanamke ule mwenye kutoka damu, ase hii haiko historia ya kufanya nini? Ya kunyamaziwa, nayo yenda maneno la nani? Bangekuwa saa kanisa ya leo vya mingi vingepotea. Kwa sababu watu wanaongeleaka magumu kuliko vyenye Mungu ametenda. Kisha Mungu anakuwa kama hayafanyaka kitu. Utazungumzia uliosikia na ulioyaona. Hata kama walimpa kofi, macho kafungana, alielezea mwinjili yake. Kila mahali alisimama, nilikuwa katika njia, niko nataka enda wapi? Nuru kanianga. Kofi kubwa nikaipata. Anaeleza jinsi alikutana na Yesu. Na wewe ulikutana naka Yesu namna gani? Tabu ule pembeni wahinda na Yesu yote. Asike watu atabalishaka shuhudia gisi waliokokaka kwe. Abantu sibanga ne babrisha tulumana muno mabure tunenye shikala. Tunashindu Mungu abrebya natu, lakini wamenya Kristo yote wamuhinda na wote. Omwasi ole natole twasoba kuomwira wa Yesu. Kundi abantu bakasha bakabule rishuhudia isi tutamenya nabo ngamo banamuhinda. Amen. Amen. Vipindi vya hapa muongezeko ushuhuda. Kukila kipindi mkuwe na prevoir deux personnes washuhudie maisha yao na Yesu. Itakuwa nasaidia wengine. No buli mundu akashe irituru. Sitwangabya tukahama ushuhuda abandu baomerera abandu banabiriokoka boshi. Yamabi ni turi yoyu omanje ni yolya. Yesu wasiala na chiro chabo bamukeshuhudie tukedute kwewe. Kwa sababu unaweza shindwa kusoma maverse, me hauwezi shindwa kushuhudia kwenye Mungu amekutosha. Hata mwanamke wa Samaria alikuwa ayue verse moja, me ushuhuda hakuushindwa na boleleta watu. Amen. Kwa nini tukue naleta tu magumu lakini hatutoshe kitu kwa Kristo chenye tutashuhudia venye biko nje? Kisha tunakuwa kama tunakuyaka hapa hakuna kitu kinatendekaka. Haleluya. Amina. Ukiuliza hawa watu yote utakuta magumu na marekete nzo za mingi kuliko shuhuda. No mundu akawanzerikanya inyelwekanya Mungu ngashali atalangirekana choro chengahe. Oro tutashuhudia tuliosikia na tulioyaona. Hanuna ngana mwene sina tasunga chindu choko Mungu ini ingretitide muandeche. Eske vile nzo nilikuwa niko na kwenye mimi natoka na nikaeleza, mimi naweza sema ati mniachie kipindi cha leo karibu saa moja. Mie nitazungumza. Niwaelezee kwenye Mungu ananitosha na gisi nimefika kukua leo na kukua hata mtumishi. Utakuta ya kwamba bandi kukufika kukua mtumishi ça n'est pas facile. Na we gisi kufika kuikala pale. Isi mwamu kabisa bya Mungu abere bakolako. Waisosa nishanga wabuta unuwene. Petro ya kwanza 3:15.
Petro ya kwanza 3:15.
Petro wa kwanza 3:15 imeandikwa hivi. 15. Lakini
Lakini
mumutukuze Bwana wenu Yesu.
Mumutukuze Bwana wenu Yesu.
Basi tunasoma kama tunajisomea sasa. Lakini tumutukuze Bwana wetu Yesu Kristo ndani ya mioyo yetu.
Tumutukuze Kristo ndani ya mioyo yetu.
Tukuwe tayari wakati wowote.
Tukuwe tayari wakati wowote
kumujibu kila mtu anayetuuliza,
kumujibu kila mtu anayetuuliza
juu ya tumaini tunayo kuwa nayo,
juu ya tumaini yenye tuko nayo,
lakini tufanye vile kwa upole na heshima.
Tufanye vile kwa upole na heshima, juu na wengine ushuhudi na geukaka matukano na maboksi na
Amen.
Watu wakikuuliza juu ya tumaini yako usigombane. Kwanza mtu akikuuliza tumaini, lakini naona wazaka tu ulishakaokoka. Usiseme unaniona namna gani? Ule mara moja anataka umshuhudie na umkovengere mushuhuda. Ili kenyiko na wazia aone rele. Maana yeye atakwambia puru kweli poze kesi. Amen. Siku moja nilihubiri musika, nilifika kwao. Nikaongea juu ya wokovu. Akasema, "Pastor, maana kuna wazo tunawewe pale ulishakaokoke." Si pala ningepasha jikuta ati Mungu alinikuta wapi? Lakini mimi nilijua hawezi nikuta fasi. Ile anaongea juu roho yangu sina nafasi kwenye anapasha kuwa alinikuta. Nikamwambia ati mtu mimi nakuambia hawezi weza okoka. Ati maana kunasema pale ata hauna mkakosa. Nikaelewa ke iko na comprehension mbaya ya wokovu. Ya. Kwesi anaelewa wokovu. Yeye anajua kama wokovu ni kwa matendo, hayue kama wokovu ni kwa imani. Anataka yeye ajiokoe, me hayue kama kuna aliyetuokoa. Sasa nikamwelezea habari za Mwokozi. Akaona iba kitu chenye chiko fasile mudunia, ibwanzo wokovu. Achache. Nitikala pale. Chiko fasile kome nare nare no kaokoka. Haleluya. Ikamletea se atake kuyua ile facilité ya wokovu. Juu anajua kama iko nguvu. Sasa nilimwelezea tu ile. Sasa unaona sunenia okoka pale, kama ni vile nimeokoke, piga magoti. Akaokoka. Haleluya. Alishakaokoka na Mungu akampa neema, alishaolewa, alishafuata Mungu. Lakini alikuwa kanaelewa wokovu mbaya. Umesikia kesho yenye alianza hapo. Sasa niko na sasa mko nafundisha watu wokovu. Eske naona waza mtu aniaokoka. Na wewe pale naye asema tunaokoka. Haleluya. Sasa kuko watu wengine hawajui wako ndani ya ignorance. Na wewe mwenyewe unajua wokovu ama ulishaokoka, temwanyaje yako. Mwanamke Msamaria tu kuambia watu, nimeona mtu ameniambia maneno yangu ngapi? Yote ameiweka. Basi. Eske huyu si Kristo? Unawaza Samaria hawakuyua ule mama? Si bali muyua. Haleluya. Bali muyua tabia zake. Na alikuwa na kisomo chenye alitetea, lakini aliikala mwacha na haya yo hatana mwenyewe wanatayaka kama nzona. Haya mkutanaka mu maisha yake. Alafu jambo lingine, kwa sababu nimesema tuko naongea juu ya jukumu la muamini ni kushuhudia imani yako. Jambo lingine ni kuishi utakatifu na haki. Vivre la sainteté et la justice mu maisha yetu. Petro ya kwanza 1:16. Kama tumeokoka, tumetakaswa. Utakatifu ama utakaso uko sehemu mbili. Ili ya yenye tunataya la sanctification héritée et la sanctification pratique.
Maanake kuko utakaso yenye tumeriti kwa kazi Yesu amefanya. Na alafu ile utakaso tunaikamilisha kwa utakaso yenye tunaishi. Petro ya kwanza 1:16.
Imeandikwa hivi. Kwa maana maandiko matakatifu yanasema,
Maandiko matakatifu yanasema,
muwe watakatifu kwa maana mimi ni mtakatifu.
muwe watakatifu kwa maana mimi ni mtakatifu. Amen. Si ni Mungu anasema muwe wa nani? Watakatifu, kwa sababu na mimi ni nini?
Ni mtakatifu.
Ni mtakatifu. Ni kusema utakatifu ni jukumu ya muamini.
Amen.
Muamini ameitwa kujitakasa, na kujitakasa yenye tunazungumzia ni kujitenga, c'est une séparation. Ni kujitenga na kila namna ya nini? Ya ubaya, ili tuende katika hali ya kumwabudu, ya kumpa Mungu utukufu, ya kumuinua Mungu mwenye tumeamini.
Amen.
Haleluya. Ni kusema hii utakatifu unaweza endelea kidogo na ile verse.
Baba, samahani, acha tuanje tu kenze. Na sawa vile Mungu aliyewaita ni mtakatifu,
Gisi Mungu mwenye aliwaita ni mtakatifu,
ninyi vile vile munapaswa kuwa watakatifu katika mwenendo wenu wote.
ninyi vile vile wanasema mnaweza.
Napaswa.
Eske wanaweza? Mnaweza kuwa.
Ni jambo la sharti
Banasema munapashwa kuwa watakatifu katika mwenendo wenu ngapi?
wote
Wote. Maana utakatifu ni shurti, ni lazimisho ya muamini.
kabisa.
Usiamini na kukatala kuishi mwenendo wa utakatifu. Na hii mwenendo wa utakatifu haiko ya kubadilika leo pwi, ni progression. Amen. Ni kitu kenye kinaenda progressivement. Kadiri tuko nafata Kristo, tuko natakasa na tuko na jidepouiller. Kwa sababu ile nzo kazi ya mafundisho. Amen.
Amen.
Sasa mtu mwenye anaamini yaka leo mopa hafundishiwe, hii utakaso hawezi iweza. Kwa sababu neno haliwezi endelea liko na kuangazia kuma faiblesse zenye ziko. Amen. Haleluya. Mtu iko parti tatu, iko roho, iko mwili, iko nafsi. Alafu wakati mtu iko roho, iko mwili, iko nafsi. Hata kama roho imekutana na Bwana, lakini uamuzi iko munafsi. Nia yenyewe naikala munafsi. Mawazo yenyewe iko naikala munafsi. Ile nazikuta kule kunaweza toka proposition inaamua hapa. Ndiyo ama hapana. Sasa nafsi zetu tunapaswa zifanyia kazi. Usiache nafsi hivi na utakuwa un chrétien charnel, kwa sababu nafsi yako kama iko napata mainjonction mingi ya mwili, utaishi chimwili. Utaishi chimwili. Lakini sasa kila mtu, ndio maana inaomba kufanya nini? Biblia inasema tunapigana na ngome. Paulo akaongea juu ya ngome. Mezile ngome akasema tunashindana na kila wazo mbaya, kwesi ngome iko mu mawazo. Ngome ya kuresiste kuneno la Mungu iko munini? Mu mawazo ya mtu. Ase tunateka nyara kila wazo mbaya linaloinuka juu ya elimu ya kumjua Kristo na kulitia chini ya utumwa wa kumtii Kristo. Huko domene za maisha yako zenye hauyaacha Yesu azidomine. Na mawazo nje na resiste na pinga. Sasa wewe ndio unapaswa ifanyia kazi wewe peke kwa kuchagua kutii. Amen. Eske kuna mwenye alifika hapa na hakuwaza? Ulistuko ulishafika hapa na hauwazi. Sasa yutu kewa tusembeni uli hahamuka. Me kila mtu kama alikuya hapa alipanga mu mawazo yake ati mimi naenda sikiliza mafundisho. Mimi naenda kuinite. Na ukafika hapa. Amen. Walevala lolo lunguo olewaza. Si uko na zingine.
Ulishaziacha. Mema mawazo likwambia vala lwa hivi lwa maua ya vile lule nzoenda nalo. Usiache na chiguli. Haleluya. Sasa ile mawazo kwa sababu ni mazuri na mawazo yetu inabadilika, inabadilika juu ya vitu hivi. Kenye kinabadilisha mawazo yetu, cha kwanza ni kutii neno la Mungu. Cha pili ni kujifundisha kunena maneno yanayoambatana na neno la Mungu. Inakusaidia kusema uti no kuchenye hachipatane na Mungu na kusema uti wi kuchenye Mungu anakubali. Na cha tatu ni kutenda chenye Mungu anataka na kukatala kutenda chenye hachiko mapenzi ya Mungu. Manake pale tunaona gisuko na kazi kubwa. Kazi ya kwanza ni kukamata neno kulijaza muhakili na momoyo. Kisha sasa ile neno wewe unasimama katika kunena na kutenda kulingana na neno lenyewe ulistoka. Na utabadilika. Kwa sababu mtu anaweza kukutukana asubuhi. Unasikia mnafsi uamuzi sumu matula kwe. Nyeba Kristo ile haiku yake. Asa ile nia ukaidevelope nafsi tuna utamatula moto na huko muombaji. Inakuambia mune yere na unania mara moja. Sasa ile wakati ile wazo nakuya, si tunasikia Yesu alikuwa anagombana na vile msikuwa nawaza kama shetani alikuwa na transporte Yesu, sasa kisi anaweza beba Modeste, anambeba mpaka enda mpandisha kwa etage kula hiyo latiba. Jete hapa. Vitu vingine ilikuwa anabeba nini? Akili yake inampropose kitu. Ise isi ni majua enzalangu kwa mabyo waya. Erusula ngirangu kwanga na bumujize libweriri ya ndo. Yeye anajikuta ati mtu hataishi kwa nini? Ile ni neno la Mungu lenye lishastoke. Amen. Linaongea. Linaongea. Asa mawazo mabaya gisi Petro akaambia Yesu ile haitakufika. Yesu akasema nimekuja hii nzo mapenzi ya Baba. Akamwambia nyuma yangu shetani, ile si mawazo ya Mungu. Kwa sababu kama mtu hayaweza kusema no ama oui kwa ile, hautabadilika. Na ile ni wajibu yako. Usikuwe naambia Mungu basi Mungu nisaidie basi nifike kuchipindi leo na tunajifunika. Basi Mungu nisaidie tu nisikose na huko najifunika. Hautafika hapa. Chitaisha tu na huko kupale. Na Mungu na ikwayo na Roho Mtakatifu na iko na huko najaziwa na mubulangiti. Lakini zile nguvu hazitakufunula bulangiti, unashtuka zisha kuleta na kuikalisha pale. Inabidi tuyue sehemu ya uamuzi. Amen. Kwa vitu vingine vyenye tunaweza bebesha na Mungu kitu kenye yeye hana tena place mwacho. Donge tuone kama utakatifu unajionyesha mpirete ya roho na marshe yetu katika nuru. Inaonekana muusafi wa moyo na kutembea kwetu katika nuru. Ndio kunaonyesha utakatifu na haki tulio nayo mbele ya Mungu. Na hii ni agano Yeremia 31, 33, 34. Ni agano yenye Mungu alifanya na Israeli. Jeremie 31, 33 à 34. Ni alliance.
Yeremia 31
33, 34.
fungu lake la 33 na 34. Kisha siku hizo
Anasema siku hizo
nitafanya agano hili na Waisraeli.
mimi nitafanya hii agano na Israeli.
Nitaiweka sheria yangu ndani yao
Ile sheria yangu nitaiweka ndani yao.
na kuiandika katika mioyo yao.
Nitaiandika ndani ya mioyo yao.
Mimi nitakuwa Mungu wao,
Nitakuwa Mungu wao,
nao watakuwa watu wangu.
nao watakuwa watu wangu.
Ni mimi Yahweh ninayesema hivyo.
Kabisa.
Wala hawatafundishana tena,
Wala hawatafundishana tena.
kila mtu na jirani yake, na kila mtu na ndugu yake, na kusema, mumujue Yahweh.
Hakuna mwenye watasukuma tena ujue Mungu.
Kwa sababu wote, wadogo kama vile wakubwa,
Kwa sababu wote, wadogo kama wakubwa,
watanijua mimi Mungu,
watanijua mimi Mungu,
maana nitawasamehe makosa yao,
nitawasamehe makosa yao,
wala sitazikumbuka tena dhambi zao.
wala sitazikumbukaka tena dhambi zao.
Amen.
Sheria mpya ni neno la Mungu liandikwe ndani ya na moyo wako, na lile neno likuwe kiongozi kwako, litakufundisha kukataa mabaya ya kila namna. Litasemezana nao unapolala na unapoamuka. Amen. Usikuwe papier vierge mpaka ufike kukua sawa Timotheo, gisi Paulo alisema ninyi ni barua niliyoandika. Anasema sihitaji tena kuandika kwa wino na karatasi, lakini wewe mara moja uko barua. Wenye batakuona batayua nilishaandika. Maanake injili yake, mafundisho yake aliandika muroho ya Timotheo, na Timotheo akageuka barua ya Paulo. Amen. Sina sie tuko naandika. Hatuwezi tena kukubebesha karatasi nzo ende waambie watu weye mara mwanzo barua. Tunaandika barua ya kwenda Mutiri. Tulishaandika hapa barua za kwenda Katwa. Tunaandika barua za kwenda Matanda, za kwenda Bulamba. Amen. Za kwenda nyumbani kwako kwa mume wako. Weye tu. Amen. Sisi tunaimba sisi ni barua, sisi ni barua inayosomwana. Ile ni wimbo inataka sema wewe uko injili, uko ushuhuda tosha. Amen. 32 39 Jeremie. Jeremie 32 39.
32.
39 na 40.
Basi imeandikwa, nitawapa moyo mmoja
Mungu anasema nitawapa moyo mmoja, nitawapa na nia moja,
na nia moja, wapate kuniheshimu mimi siku zote,
ili wale watu wapate kuniheshimu mimi siku zote.
kwa faida yao wenyewe
Tena tunamheshimu kwa faida yetu wenyewe,
na kwa faida ya watoto wetu
na ile italeta pia faida kwa watoto wetu.
watakaofuata nyuma yetu.
Amen.
40.
Kujitakasa.
Nitafanya nao agano la milele,
Nitafanya nao agano la milele.
kwamba sitaacha kuwatendea mema
Yes.
hata kidogo. Nitaweka ndani ya mioyo yao utii
Nitaweka ndani ya mioyo yao utii
kwa ajili yangu, kusudi wasiniache tena, asema Bwana.
kwa ajili yangu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Uliza mwingine kungali na projet ya kuacha Mungu.
Una mpango wa kumwacha Yahweh kabisa.
Eske mroho yako ngali na projet ya kusema utaachaka Mungu? Agano ya milele ya utii, hakutakuwaka mwenye ngali na projet ya kusema nanganale kwa Mungu. Haleluya. Ile ni agano ya utakatifu na haki yenye Mungu ametupa bure. Haleluya. Hasa kama Mungu ametufikiria vile kutuchora, kutusaidia kwa ajili ya utakatifu. Ni vile Paulo alikuwa anafundisha Waefeso katika Efeso sura 1. Alikuwa anahubiri watu wa Efeso kuwafunulia hizo siri ndani ya Efeso sura 1 shairi la 4, Efeso 1:4, Efeso 2:10, Efeso 1:4, Efeso 2:10. Soma ile.
Efeso 1:4. Mbele ya kuumbwa kwa dunia,
Mbele ya kuumbwa kwa dunia,
Mungu alituchagua kuwa watu wake
Mungu alituchagua kuwa watu wake
kwa njia ya kuungana kwetu na Kristo, kusudi tuwe watakatifu na pasipo kilema mbele yake,
na Kristo, kusudi tuwe watakatifu pasipo kilema mbele yake,
kwa sababu ya upendo wake.
kwa sababu ya upendo wake.
Waefeso 2
Waefeso sura 2.
shairi la 10 imeandikwa hivi: kwa maana sisi ni viumbe vya Mungu, na kwa kuungana kwetu na Yesu Kristo Alituumba kusudi tuishi maisha ya matendo mema,
Kwa maana sisi yes, kusudi tuishi maisha ya matendo mema
ambayo Mungu alitutayarishia tangu mbele. Tupate kuyatenda. Amen. Ndio. Hallelujah.
Matendo mema Mungu alitutayarishia kayo ili tuyatende wakati tutakuwa watu wake. Amen.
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 Mbele ya misingi tu as été destiné au salut.
Ndio.
Sasa ko destiné ku salut babre kusonera he matendo eherekola. Sasa ile he matendo si tunapaswa hetafuta.
Ndio.
Abo balisemaka bashaniuzia hiato hiko wapya munzu hii. Walisemaka bashaniuzia kabuluzi ya munzo waka. Na ile nzo tunatembea nayo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Matendo haya yalitengenezewa na Mungu. Asa kama unaweza fundishiwa matendo ya uamini, usiyakatale, ni yako. Ilitengenezwa juu yako. Amen. Ni yenye inakukubalisha kama mwana wa nani? Wa Mungu. Hata na sie huku nakutaka unaingia mchikundi na balishaka kuwa na teni. Sasa unasikia sie tuko na teni yetu hivi, umeingia ukamate na kuteni, mnaikatalaka. Mnaikatalaka. Sasa ya Mungu yenye alikutengenezea nzo nakatalaka, mimi ndakuwa naingia mkanisa na yangu. Umu muko mateni zenye tunapaswa kubali sisi waamini. Haleluya. Na sie tunatembea nazo ile matendo mazuri yenye tulitengenezewa. Tesalonika ya kwanza 4:1 na verse 7. Utusomee ile kama verse ya mwisho katika kipindi hiki cha kuishi haki na utakatifu.
Watesalonika wa kwanza 4
1 na 7. Shairi la kwanza na la 7.
Tutavuka.
Hey.
Basi moja yake inasema, kwa mwisho,
Yes. Kwa mwisho
wa ndugu, sisi tumewafundisha namna gani mnavyopaswa kuishi kusudi mupate kumpendeza Mungu.
Uko nasikia? Banasema tumewafundisha jinsi gani mnapaswa kuishi ili mupate kumpendeza Mungu.
Na kweli ni vile mnavyoishi.
Na kweli tumeona ke vile vile ndio mko naishi. Paulo aliwasifu sana. Sisi tuliwafundisha tunaona ni vile ndio mko naishi.
Na sasa tunawaomba na kuwasihi kwa jina la Bwana Yesu, muendelee mbele vizuri zaidi.
Ndio. Chenye tunawaomba tunawasihi kisi mlishaanza vile, muendelee mbele vizuri zaidi katika ule ule mwenendo.
Vizuri zaidi katika mwenendo ule.
Eske watu wanaweza kuangurajia uende lengo kwa uneleno. Mwirawa wangana bati mama ko unaendelea wote. Na tabia hiyo basi kuna vyote. Atana ba Kristo, atana kanisa ngana anduka vile gisi huko. Courage, waendelee vile, waendelee ukazama. Ba mingi habikuanguraje juu mwenendo yenyewe banaenda. Ukiendelea vile banaona tunaomba badilike. 7.
Tunavuka ya 7. Kwa maana Mungu hakutuita kusudi tuishi katika uchafu,
Kwa sababu Mungu hakutuita tuishi katika uchafu,
lakini katika utakatifu.
Lakini katika utakatifu.
Amina.
Amen. Amen.
Amen.
Mungu hakukuchagua uishi katika nini? Katika uchafu. Alituchagua tuishi katika utakatifu. Amen. Amen. Si ile ndio utakatifu. Yenyewe ni metaya la sanctification pratique. Yenyewe ni wajibu yako. Yesu alifanya wajibu yake akamwanga damu sababu yako. Mei ni wewe. Habakwambie uende kumsalaba. Banakwambie utii na ukamate matendo uliyotayarishiwa. Amen. Kama mtu amekupakulia chakula, usiseme tena kuye kukulisha petroli.
Akishaipanga kumeza na yua ni mtu mzima atafanya nini? Na kitu kenye mimi najua kutabia za kondoo, kondoo hazimezake sawa nyoka. Zunyoke na kulaka mo pa na meza haiwezi rimine. Na ndio maana Mungu akasema msikuwe nakula kitu chote kenye hakirimina. Kwa sababu anajua kondoo zake wakicheua akisikia kwenye hakebunda tu akindi akasha wow. Kenye sheta kunye sheta kunye na rinya leo. Messi weke kama wewe uko kondoo ya kucheua ama ushakuwa na meza. Watu hawa wazake na kuneno la Mungu na hubiri hivi amen. Tukirudia tulianza verse gani hayu? Lakini nalishapokea kwa furaha na kwa nini? Sasa ile mfano ya mbegu yenyewe ilipandwa kwenye miiba na nini inatimilika kwake. Ndio maana siwezi elewa kama mbegu moja imepandwa kukateretereza mzuri, teremo ya tunzo natoka mwa matunda. Un tiers, un quart. Un quart. Wakati mimi nawazaka mimi nasema Yesu kama alisema vile, alifanya raporo ya huduma yake. Alipanda mbegu za mingi. Lakini un quart ndio yenye aliacha kudunia. Sasa sisi tunajikuta mwira wa Yesu. Kama Yesu aliweza kuotesha mweka. Tulishafundisha watu popote gani. Eshombo tona na shama hera modest. Za kupotea bure ni za mingi. Maana ukasalawa hiko kwa chikaba ndipo mabikwa memero bakahubiri. Abandi bamabebonga mekwenda angalia mbuto yenye meota. Kapartika pata hivi nzoka meota. Usindishushisha. Ngave yenga preparie mabuku na mabuku sasa fa. Ni kwa sababu unakutaka matere za mahwa zingine zilishaka zoea. Nzia mtu ashakuwa religieux qualifié. Alishakamata hichi ni chetu na rabi kabi amen. Mhubiri alifika kwa na wewe pia, we na wewe pia. Basi anaenda na mambo naendelea gisi yalivyo. Haleluya. Amen. Saa yetu imefika. Lakini tungali na mapwe fulani. Mungu atatusaidia kama tutakuwa tungali na siku moja yenye tutakuwa nayo basi. Mungu atatusaidia. Alafu tutakuwa na majukumu mengine tutaiongeza kama mbili, ama Mungu akifunua ingine tunaiongeza, ya kuweza kusema muamini il doit participer à la vie de l'église. Na ingine tunajikuta servir Dieu avec fidélité. Ni vitu vyenye tunapasha kamata kusudi huduma yetu iwe na maana. Amen. Vile si vya kuomba Mungu apetende, lakini ni kuomba Mungu atupe nguvu ya kupetenda. Si ni vile? Ndio maana anasema, akasema si kwa nguvu zangu, lakini kwa nguvu. Paulo ndio alikuwa anasema Mfilipi na waza ine kama ngapi? Anasema ninaweza yote katika Bwana anitiaye nini? Na mimi naomba Mungu atie kila mmoja nguvu ili afanye wajibu wake. Amen. Mungu akisha kutia nguvu usimuite tena kuyafanya. Sababu amekutia nguvu ili utende. Mimi akisha kutia nguvu kisha unajikuta kusema sasa Bwana kuya gusa yeye, kuya gusa. Sasa nguvu zenyewe alikupa nazo zitagusa nani? Nazo zitatembelea nani? Amen. Amen. Mungu amekufanya uwe kinywa chake. Amekupa nguvu, amekupa akili, amekupa hekima yenyewe ulikuwa anaomba. Sasa tembelea watu maili hekima. Ongea nao. Wavute. Hapa kama mtu anaweza jidiscipline kila semaine, kila semaine, acha tukamate mwezi. Kila mwezi unajikonsantre kwa mwanafunzi mmoja. Alafu tunakuwa najikuta chaque mois ukuwe na chaque année ukuwe na umefundisha watu 12. Maana ke janvier unakamata mtu sibu. Mwenyewe utahatikana, utahatikana, utahatikana.
Uone kama mwezi itafika na umemufikisha wapi. Kisha mwezi ingine unaharika mwingine. Sasa sie wote gisi tuko humu. Unaanza tutafikia watu ngapi modesta? Kwane. Hatupakupatie wawili kila siku, mumoya kila mwezi. Mwenyewe unashuhudia. Me probleme tuko na ba mingi nzo tuko nabo makofi. Asa inatuleta tunakosa tuchague nzuri. Yusi avate kabisa Basamaria nzo ba mingi. Kwenye tunaomba moto ingebateketeza. Tungeomba moto iteketeze hapa bali tukatalia kwa kulala. Kumbe ni tere ya mbie ya Injili. Bwana awe naye. Tusimame.